ATV, Amani TV DRC.
Ilikuwa mwendo wa saa 8 za jioni ndipo mgombea wa chama cha kisiasa UDPS Uvira, Dr. Espoir Kamanda Delphin ameweza kuzungumza na raia wa kijiji cha Mutarule bondeni mwa mto Ruzizi tarafani Uvira. Katika ujumbe wake mbele ya raia wa Mutarule, Kamanda Delphin ameonyesha siasa kwa sasa na namna gani raia watakiwa kufanya ili wasiweze kuingia katika hali ya kuweza kuchagua vibaya wakuu viongozi watakaowasaidia kuwatetea mnamo uchaguzi wa mwaka huu wa 2023. Bwana Togera akiwa ndiye msaidizi wa Bwana Espoir Kamanda Delphin katika lugha la Kimombo suppléant, ameweza kuzungumuza akionyesha raia wa kijiji chake cha Mutarule umuhimu uliomsukuma kuweza kumuunga mkono Espoir Kamanda Delphin ambaye ni mmoja kati ya watu wenye maono mazuri kwa kuleta maendeleo ya jiji na tarafa la Uvira. Huyu ameomba kwa raia wa kijiji chake cha Mutarule kuweza kumuunga mkono mgombea yule wa UDPS. Akiwa mbele ya maike ya ATV, Espoir Kamanda Delphin amezungumza yafuatayo.
Hapa ni kunyumba bwana. Hapa Mutarule mimi niko hapa. Sasa niko mwa ile macadre ya maactivités ya pré-campagne, sasa vile kisi mnajua niko natembea fasi yote mu territoire ya Uvira ili niende nione wa ndugu zangu, niwaambie la kwanza ya kwamba niko candidat député national mu compte ya UDPS, kulisa UDPS. Ya pili nilipenda niwasikilize. Sawa vile kisi unajua depuis 2006 mpaka kwa leo ilionekana kwamba kazi yenye raia ilipatia wabunge wenyewe walichaguliwa kwa ile wakati hawakuifanya mzuri. Sasa ilinibidi nije niende kwenye raia na nizungumze nao ili niwasikilize, waniambie nini haikuendeka na mawazo gani wako nayo kwa hii mandat iko nakuya ya 2023 mpaka 2028 yenyewe wataweza kupenda wabunge wenyewe watachaguliwa wapya waende watumike, yenyewe itakuwa tofauti na ya wale wenyewe walitumika mwa mandat ilipita wenyewe wakufanya kitu. Na leo ilikuwa ni siku ya Mutarule hapa kwetu kunyumba kwangu, tate wangu yangu ni wa hapa, niko na washangazi yuko hapa, hapa ni kunyumba. Ilikuwa tour ya Mutarule na ndio maana unaniona nionekana hapa leo. Hapa Mutarule, unajua Mutarule tuko na shida ya sécurité. Mumingine yenye ilipata shida ya zaidi, Mutarule iko ya itaanza kuwa ya kwanza wala ya pili, wameua watu hapa, tunajua ile. Na mimi mwenyewe nimepoteza babu yangu, nimempoteza hapa Mutarule. Sasa tuliongelea ile mambo ya sécurité, nikawaambia kwamba itakuwa katika mapoints ile mimi nitapigania, mimi Delphin Kamanda, ili tuangalie namna gani tutaleta amani. Sawa vile gisi président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo iko déterminé ya kuleta amani kwenye Kongo nzima, na tuangalie namna gani tutaleta maendeleo, kwa sababu hatuwezi kuwa tu mwingine tuko tunaongelea mpaka mambo ya vita kila siku, na mwingine iko na wanaume wenye wataweza kuweka mwisho kwa ile mashida ya mavita, na iko na wanaume wenye wako na akili na ujuzi ili walete maendeleo. Ona bwana, hii plaine de la Ruzizi inajulikana kwamba ni plaine yenye iko na udongo wa kilimo. Sasa huwezi kufanya kilimo na ukavune kama piko insécurité. Na njo kwa maana tuko tunasema tufanye nguvu yote mwa hii mandat inakuya 2023 mpaka 2028, tuende tumsaidie président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo kuimposer amani na tumsaidie mu projet yake ya maendeleo yenye iko nayo ili wakongomani wapate kuinuka bwana.
Baada ya Mutarule, mgombea yule wa chama cha kisiasa UDPS amepata fursa ya kuzungumza na raia wa Biriba bondeni mwa mto Ruzizi, akiwatolea ujumbe huo huo, akiwaomba kuunga mkono rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi.
Niko Biriba, tunaendelea maactivités ya pré-campagne, sasa vile kisi mnajua tuko natembea fasi yote ni watu yetu, ili niende nizungumze nao, niwapatie habari ya kwamba niko candidat, nimeifanya hapa Biriba leo. Na ya pili niwasikilize, niko nasikia waraia wa Biriba wamenionyesha mambo mingi sana. Wameniambia kwamba waisha huzunika sana na wamechoka na kazi mbaya yenyewe wadéputés wa zamani walienda kutumika huko Kinshasa. Wakaniuliza ya kwamba wakiniunga mkono vile wanasema kama
Tegemee nini baada ya kuajiri?
Niliwaambia kwamba sisi ni watu wapya, tumekuja na mambo mapya. Mambo ya kazi ya ubunge ni kusikiliza watu wakupatie malalamiko yao na kwenda kwenye Assemblée Nationale kwenda kuisemea kule na kuambia gouvernement itumikie watu kwa ile malalamiko na imalize. Sasa nimewasikia na nikawaambia kwamba wakinipatia ile kazi wao kama waboss na mimi kama mtumishi ya kwenda kuwatetea, kwenda kuwatumikia Kinshasa, ndiyo wataona mabadiliko na watakuwa tayari ya kuona kwamba hii generation yetu ya badéputés wenye batachaguliwa mwa hii mandat na kuya 2023 mpaka 2028 walikuja na kuleta mabadiliko na wataiona.
Upande wao raia wametaja kuwa nyuma ya mgombea yule wa chama cha kisiasa UDPS, kwani ni mtu aliyeonyesha maono mazuri na kwa kuleta maendeleo ndani ya kijiji chao.
Kweli tunampokea hapa kwetu Biriba, na kufatana na gisi alienda kusema ni sisi population ya Biriba tumempatia ile malalamiko. Kwa hiyo tunashukuru, kwani daktari wetu amekubali akasema akipita vraiment hata sahau Biriba, ataenda kututetea. Na kwa ile na sisi population ya Biriba tunakuwa na espoir ya kwamba tunamuunga mkono vraiment, Mungu amsaidie, akishapanda asisahau Biriba. Tumepima tukakutana waliopita mbele hawafanyi kitu. Sasa tukasema wale wenye walipita omwe wapumzike, tupitishe wengine wapya waende kutumikia nchi. Kufatana na gisi Espoir Kamanda alienda kusema, tuna imani atafanya vizuri. Amen.
Tunashukuru. Shukran mpenzi mtazamaji wa ATV, shukran kwa wote ambao wanaendelea kutizama kazi hii. Tunawaomba kuendelea kushare, kusubscribe, kucomment. Tunawatakia usikivu mwema na kwaherini kwa muda wenu.
ATV, Amani TV DRC.